Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi Askofu Josephat Mathias Gwajima naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu, Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla na Mheshimiwa Hamis Shabani Taletale ajiandae.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Andrea Kigwangalla, Mheshimiwa Hamis Shabani Taletale pamoja na Mheshimiwa Hamza Hamisi Hamis na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga wajiandae.
Mimi Hamis Hussein Mwagao Tabasamu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu nisaidie. Amen.
Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Shabani Taletale, Mheshimiwa Hamza Hamisi Hamis na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga nao wajiandae. Mheshimiwa Hamis Shabani Taletale.
Mimi Hamisi Shabani Taletale nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamza Hamisi Hamisi atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, Mheshimiwa Hassan Chande Hamadi na Mheshimiwa Hassan Haji Kasim pamoja na Mheshimiwa Hassan Sadiki Simai nao wajiandae.
Mimi Hamisi Hamza Hamis Chilo nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Chande Hamad, Mheshimiwa Hassan Haji Kasim na Mheshimiwa Hassan Sadiki Simai nao wajiandae.
Mimi Hassan Selemani Mtenga nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hassan Chande Hamadi atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Haji Kasim, Mheshimiwa Hassan Sadiki Simai, Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu na Mheshimiwa Hawa Chakoma Mchafu wajiandae.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Hamad Hassan Chande nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Mheshimiwa Hassan Haji Kasim.
Mheshimiwa Katibu wa Bunge ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi huu, labda kabla sijamuita mgombea, kwa faida tu ya waheshimiwa wabunge tuliopo humu ndani, tupo wabunge tuliochaguliwa, wapo wabunge wa viti maalum na makundi mbalimbali, lakini labda kwa faida yenu niwatambulishe mwanasheria mkuu Profesa. Huyu mwenzetu ni mwanasheria mkuu lakini ni mbunge. Maana msije mkashangaa mkasema tulileta kura mamruki. Lakini kwa heshima hiyo hiyo tunaye humu ndani mbunge wa Ruangwa ambaye ni waziri mkuu mstaafu. Baada ya utambulisho huo mdogo, naomba kwa heshima sasa katika hatua hii nimuombe, naomba ruksa yenu nimuite sasa mgombea aliyetajwa ndugu yetu Mheshimiwa Ndugai, mbunge wa Kongwa, ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuwania nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajongee mbele ili tumpe nafasi ya kujieleza. Karibu mbele Mheshimiwa Ndugai. Tafadhali Mheshimiwa Ndugai, karibu sana Mheshimiwa Ndugai. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai. Mbele yako hapa kuna wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekutana humu ndani leo na katika mkutano huu tukiwa na ajenda moja tu ya kufanya uchaguzi wa spika.
Kiongozi mkuu wa bunge letu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo habari, tumetangaziwa kwamba wewe ndiyo mgombea pekee wa kiti hiki kwa sasa kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu na heshima, naomba nikupe nafasi ujieleze unayoona yanafaa kujieleza mbele ya waheshimiwa wabunge hawa, na baadaye nitawauliza wabunge kama wana maswali ya kukuuliza. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa fursa ulionipa. Waheshimiwa wabunge wateule, naitwa Job Yustino Ndugai, mbunge mteule wa Kongwa. Nianze kuwakaribisha wote mliotoka nje ya Dodoma, karibuni sana Dodoma, na niwapongeze sana kwa kupita katika tanuru la uchaguzi mkuu salama na kuwa washindi. Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura ili nipate imani yenu ya kuwa spika wa bunge letu la 12. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika siku muhimu sana ya leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yake kwetu sote mpaka tumekuwa hapa. Lakini pia nakishukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa mchakato mzima ambao umetuwezesha wengi wetu tumekuwa hapa. Hapa bungeni, mkinipa nafasi hii, nitasimamia sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, kanuni zetu na taratibu mbalimbali. Nachoweza kuahidi waheshimiwa wabunge ni kwamba nitawatendea haki wote kabisa. Tutalifanya bunge hili la 12 liwe ni bunge la mfano ambalo halijawahi kupatikana toka uhuru wa nchi yetu. Na mimi kama mbunge mwenzenu naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge, wapi panabana, na katika mambo muhimu yale ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa. Nafikiri tunaelewana. Na kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani, najua mko wachache, tutawalinda sana kabisa, mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa na mtafanya kazi yenu vizuri. Kwa Watanzania watarajie bunge ambalo litawapa matokeo mazuri sana, na mwisho wa siku watakubali kwamba bunge la 12 limewatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba kura za wajumbe wote, lakini pia naomba kura yako mwenyekiti. Asante sana kwa fursa hii.
Kwa heshima ya huyu anayejieleza sasa, maana sasa hivi atageuka kuwa bosi wangu, kwa hiyo na mimi nataka kusimama. Nakushukuru sana kwa maelezo yako. Sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, tumezoea mikutano kama hii. Kama kuna mtu anafikiri lazima aulize, natoa nafasi. Ngojeni kwanza. Mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita. Na wewe ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayokuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani Kwamba pamoja na nafasi uliokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi, na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza asilimia 12.5 ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa watawatendea haki kabisa, na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa, wasiwe na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Uliza swali. Basi kwa kuwa maswali yameisha,